Here we go Watanzania, bado tuko katika chuo cha NIT, yani chuo kinachohusika na mambo ya usafirishaji, na bado mambo ni ya moto, ikiwa ni mahafali ya 40 ndani ya chuo na viunga hivi vya NIT. Lakini niko na mwenyeji ambaye leo ametunukiwa degree yake ya kwanza katika chuo hiki bana. Brother, mambo vipi?
Asafi, si kwema.
Kwema kabisa. Unaenda kama nani brother?
Nenda kama Mr. Brand, naitwa Yohana Brand ya kwa naitwa Mr.
Jina, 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 jina lako sio geni kwenye masikio yangu.
Brand.
Hii Mr.
Ya.
Brand inahusika na nini?
Hii brand hii inahusika na Brand International Diary na project zangu nazifanya kama Brand International Diary, Brand Advertisement, lakini na sisi tunadili sana na Brand International Diary, uuzaji wa diary zinazokuwa na logo, jina la kampuni au biashara au mtu binafsi.
Okay. Yeah. Okay.
Yeah.
Tutairudia diary. Nipende kwanza kukupongeza, hongera kwa kufikia siku ambao ulisubiri kwa hamu sana.
Yeah. Yeah, asante, asante.
Nafahamu kwamba safari haikuwa nyepesi.
Shukrani.
Labda pengine ungeshare na sisi safari yako ilikuwaje mpaka unafika siku ya leo.
Safari yangu ilikuwa na changamoto zilikuwepo, kama unajua ndio hivyo maisha ya chuo tofauti tuliozoea kule mtaani.
Yeah.
Yeah, tumefika lakini tumepambana hivyo hivyo kibishi, mara coursework, mara assignment, mara kusapu, mara kudisco, mambo ni mengi. Lakini ukiona mpaka mtu anamaliza hivi aujue amejitahidi.
Okay.
Kwa hiyo ni Mungu tu anatusaidia pia tumeweza kufanikisha hivyo. Yeah. Yeah, harakati zilikuwa ni nyingi sana.
Okay. Na changamoto ambazo umekutana nazo hapa katikati, unahakikisha kwamba mambo yanaenda sawa sawia ya kielimu.
Changamoto kubwa ni masuala tu labda ada.
Oh.
Ya, changamoto ya ada sometime simu ya kutumia, sometime unaweza ukakosa simu ya kutumia ukiwa shuleni hivyo, na simu inahitajika sana.
Oh.
Kwa hiyo changamoto kubwa ni kama hizo, labda uchumi ndio changamoto kubwa ambao inakumba watu. Kingine pia uelewa tu. Ya ujinga tunaotoka nao kule kuja kuadapt maisha ya shuleni na tuchukua muda sana kuelewa kwamba okay, inabidi tupo chuo tusome tufaulu.
Okay.
Yeah. Kwenye kumix pia biashara na masomo.
Yeah, okay.
Hiyo ndio changamoto ambazo nimeweza kuziona.
Na tukizungumzia swala zima la changamoto, nafahamu kwamba changamoto nyingi ambazo zinawakuta wanafunzi ndio zinapelekea kupata akili ya kujitafuta na kuanza kujipata. Nimekusikia hapo awali ulizungumza kwa habari ya Mr. Brand.
Yeah.
Hii issue na project ya Mr. Brand ilikuja baada ya changamoto au ulianza nayo toka awali?
Okay, hii Brand International Diary hii ni issue ambayo niseme ilikuja baada ya changamoto.
Yeah.
Unajua changamoto unapata utatuzi wa mambo ya changamoto za hapa na pale, nikaona okay, lazima nipate kitu cha kufanya, nipate kitu ambacho itaniingizia pesa.
Yeah. Okay.
Ndio nikaanza kuwa natengeneza diary na wauzia watu ambao zinakuwa na jina, naweka logo ya chuo, kufanya biashara nawekea logo.
Yeah.
Hivyo mdogo mdogo nikaanza kupata kipato changu, nikalipia baadhi ya mambo kwa hostel na nini chuo. Ya mpaka sasa hivi tunadunda. Ya ndio hivyo.
Na hii Mr. Brand katika kipindi ambacho unasoma na mpaka leo umegraduate, je, imewezaje kuwafikia Watanzania wangapi na wakina nani na iligusa maeneo gani ili ya Watanzania ambao pengine ni kwa mara ya kwanza au ni mara ya pili au mara kadhaa wanasikia Mr. Brand?
Okay, hii Brand International Diary ambayo naisimamia mwenyewe ambaye ndio Mr. Brand na Brand ndio jina langu.
Okay.
Yeah, hii imeweza kufikia watu mbalimbali. Kwanza kabisa niliweza kupata nafasi ya kuwa sponsor kwenye show iliyoandaliwa na Wakuja Tunakuja ambayo ilikuwa na Madam Tina Logat na wachekeshaji.
Yeah.
Ya, niliweza kuwa sponsor pale, tukatengeneza diary kadha kadha wa kadha, tukawapelekea watu kama zawadi. Ya, nimeweza kumtengenezea Madam Joketi akaipokea vizuri kabisa akafly. Ya, na wengine wengi wameipokea kina Nifa na wengine wafanya biashara, wanafunzi, walimu ndio walinisupport sana, nikawa napelekea na chapa logo na jina lake, anaipokea. Kwa hiyo ilikuwa kama hivyo.
Na nikiangalia kwenye mkono wako au nizungumze mikono yako, ninaona kuna kitu umeshika mkononi.
Ndio. Yeah.
Pengine hawa Watanzania wapate kufahamu hiki ni nini na nini ambacho umekiweka na nini ambacho umekiandika kwenye hiki ambacho umekishika. Mimi sikifahamu, pengine labda Watanzania wapate kuelewa zaidi.
Ndio. Okay, hii iliyoshika hapa ni diary kama unavyoona. Yeah, ni diary, lakini diary bwana, japokuwa sio graduation yangu, lakini nikaona pamoja na kubeba joho na nini lazima nibebe hii diary kwa sababu diary ni ya mtu muhimu sana ambaye niweza kumtengenezea, ni rais wetu Madam President Dr. Samia Suluhu Hassan. Ya, ni diary yake hii ya 2025 kama unavyoiona, ya ina jina pamoja na cheo chake imeandikwa kabisa ya. Kwa ndio maana nimeweza kuibeba kwenye graduation kwamba pia naiambia pia dunia ijue kwamba nimemaliza masomo, naionyesha bana, yeye joho langu naliambia pia kuna hii hapa kazi tunaenda kufanya ya.
Na kwa nini labda katika diary umechagua kuweka jina la mama yetu mpambanaji wa taifa la Tanzania ambaye ni rais wa nchi ya Tanzania?
Ndio. Kwa sababu kwanza ni mchapakazi, alafu kwa mambo anayoyafanya anastahili pongezi.
Yeah.
Hasa kwa uchache wangu mimi na nawakilisha vijana wenzangu ambao tunatamani kumpongeza, tukaona hatuna kitu kingine au tumetafuta kitu kikubwa tunaweza tukakosa, lakini tumeona hiki itakuwa kama kumbukumbu na moja ya zawadi ambazo amekwisha kuzipokea katika uongozi wake. Kwa sababu atanoti vitu vyake na atabaki kuiona, atakumbuka kwamba okay, kipindi nipo kiongozi, kipindi nipo natumikia hii taifa, kuna vijana walikuwa wanaona ninachokifanya na waliweza kunitafutia zawadi japo ni kidogo.
Okay.
Yeah, ndio hivyo.
Mfano leo ukapata nafasi ya kukutana na mama.
Ndio.
Una kitu gani cha kumwambia kwa haraka sana?
Kwa kweli nikikutana na mama na vitu vingi vya kumwambia, lakini moja ya kitu ambacho naweza kumwambia ni idea nyingi ambazo nizo nazo ya kuhusu kusapotiana kama vijana. Ya, unajua vingine ni private, inabidi vije vi launched kama hivyo ya siwezi kuvinanili sana ya, lakini na vitu vingi sana naweza nikadukua moja wapo ni mfano naweza kuna issue ya media. Unajua media, kuna media za wanawake, za kina nani, lakini hapo kuna media ya vijana.
Oh.
Yaani media kama vijana ya media. Yaani ambapo tukakutana tukadiscuss mambo yetu, michongo, elimu, vitu mbalimbali.
Okay. Oh.
Siasa na nini, vitu kama hivyo ya. Kwa lazima nimwekee mezani pia ni project ambayo naiandaa, lazima tutawe ni mengi kwa kuongea naye. Kwa hiyo kikubwa zaidi ni kumpelekea tu zawadi, ni kumfikishia, basi au mengineyo ni Mungu mwenyewe anapojalia.
Hongera sana na unaenda kulivua joho.
Ndio.
Unajipangaje sasa na kuelekea kitaa baada ya kuwa sasa ukimaliza tujua likizama unavua joho?
Okay. Kwanza kabisa mi kitaa nimekiendea muda.
Yeah, okay.
Yani nilikuwa nimeanza muda kwa mpaka sasa hivi nipo kitani. Ndio maana tu graduation joho nimempa mama. Mama tambe tambe nalo sababu tumetoka mbali na mama yangu amenisaidia hapa na pale ndio. Yani nimebakiza kaka nini hapa na upoaje ya.
Sasa.
Kwa hiyo mtaa nimeanza kukabiliana nao muda na nitazidi kukabiliana nao. Kubwa tu mtaa nao nipokee.
Okay.
Yeah.
Basi brother, umetisha sana. Bana, mtaa unaomba umpokee Mr. Brand ambaye anafanya vizuri sana kwenye swala zima la utengenezaji wa diary, na leo ametengeneza diary ambayo amemdedicate mama yetu, rais wa nchi ya Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan. Mama, heshima kwako maana unaupiga mwingi sana na kazi kubwa ambayo unaifanya katika taifa la Tanzania. Bana, hii inaitwa Student Connect. Langu jina naitwa Mwebrania Official, lakini nyuma kamera ni Simon Lamek Simon ambaye anatufanya tuonekane katika muonekano wangavu kabisa na Mr. Brand. Tukutane next time. Bye bye.